Usihangaike na maadui ambao hawana mashiko kwako. Unajua shetani ni kama kimbunga jobo. Hao ni vimbunga jobo tu. Wanakuja wanapiga piga makelele yao, lakini usihangaike nao. Ni vimbunga jobo tu. Kwa hiyo kama na adui yoyote, hebu mtazame kama kimbunga jobo afu endelea mbele.
Katika vitu vya kujifunza ni hivi: hakuna mwanadamu atakaye kupenda zaidi ya wewe, kwa sababu wewe sio maji hata upendwe na watu, kwa sababu maji pekee ndo huwa yanapendwa. Usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayafulia, usipoyafulia utapika, usipopika utamwagilia, usipomwagilia yatatumika kiwandani kukutengenezea pia hata hayo mambo yako unayotaka.
Usiruhusu maumivu ya moyo kuzima ndoto zako. Safari ya maisha bado ndefu, songa mbele. Safari bado inaendelea. Maisha ndo haya haya.
Kuna watu wanaondoka kwenye maisha yako ili kupisha makusudi ya Mungu. Kwenye akili za kawaida unaamini ni akili zao, lakini sio akili zao, ila ni Mungu ameruhusu waondoke kwenye maisha yako, kwa sababu wakati unataka kuenda viwango vingine, Mungu anakuinulia watu wengine wa kukupeleka mahali fulani. Japokuwa moyo wako unawapenda, moyo wako unawaamini, moyo wako unatamani kuendelea kuwa nao, lakini Mungu anatazama ndani. Anaona mawazo ya mwanadamu, anaona hila ya mwanadamu, anaona madhara ya kesho kuliko wewe unavyoona leo. Ndio maana leo moyo wako umeumia, moyo wako unafadhaika, moyo wako unakata tamaa, lakini nataka nikwambie Mungu anaenda kukupeleka viwango vingine. Waache waondoke. Au wanaoondoka kwenye maisha yako, muache aondoke. Anapisha kusudi la Mungu. Mungu anaenda kukuletea watu sahihi. Mungu anaenda kukupa mtu sahihi. Inawezekana kwenye maisha yako. Ukiona mtu ameondoka kwenye maisha yako kwa kukuashia moto, uzime huo moto kimya kimya. Ataendelea na hiyo tabia. Anakoelekea anaenda kuwasha msitu.
Kama unataka kwenda mbali na kama unataka kuona mambo makubwa ambayo Mungu amekukusudia, usiangalie hizo changamoto unazopitia, usiangalie hayo majaribu, usiangalie hiyo vita. Angalia makusudi ya Mungu ambayo Mungu amekukusudia. Kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Simama umuone Mungu. Yeye Mungu anaenda kukutengenezea njia pasipo na njia. Maana iko neema kwa wale wanaomngoja Bwana. Yesu anakupenda.
Kwenye maisha kuna nyakati unapitia, unaweza ukafikiri kichuguu ni mlima, lakini ukikutana na watu ambao wanaijua milima watakwambia hapana, hiki ni kichuguu. Amen. Kwa hiyo kwenye hali yako unayopitia inawezekana ukawa unaliona ni tatizo kubwa, lakini ukikutana na watu wengine wakikusimulia watakwambia hilo la kwako dogo. Basi jitie moyo, jitie nguvu. Mungu anakuamini, Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Hata katika hali hiyo Mungu yupo. Amen.
Wakati unapitia kwenye mambo makubwa, magumu, mazito, ya aibu, ya fedhea, moyo wako unaumia. Lakini natamani tushare kitu kimoja. Kuna mambo Mungu huwa anayaruhusu kwenye maisha yako ili kukutofautisha na mtu fulani. Kwenye ugumu huo huo kuna vitu wanajifunza kupitia wewe. Kwenye hali hiyo hiyo kuna vitu Mungu anataka kufundisha jamii. Japokuwa tunapopita hapo ni pagumu, pana maumivu, pana katisha tamaa, lakini nakwambia wewe unayenisikia, usiogope. Mungu ana kazi na wewe. Kwa hali yoyote, kwa maisha yoyote, kwa chochote unachokiona kinaumiza moyo au kinafurahisha moyo, kinafunza. Umeumbwa, upo duniani, changamoto ni za kawaida. Najua wakati